Unahisi kwa nini amewaita nyi Waswahili? Yaani kwa nini? Yaani unahisi kwamba Rahima anajivunia nini?
Rahima upeo wake ndio umefia hapo. Labda kawaza wewe kafikia hapo mwisho.
Kwani Juma kwenda Marekani ndio tuite sisi Waswahili?
Si ndio hivyo?
Jamani.
Haya, tumpisheni dada azungumze kwa sababu Juma na Idris, hebu niacheni kidogo.
Vizungu hivi.
Ehe, hebu familia ndo sasa hivi sasa inaongea kuhusiana na mke ambaye kaolewa, ndoa mbichi kabisa, ina mwezi tayari, mwezi imefika.
Mwezi bado.
Mwezi bado Juma.
Mwezi bado.
Bado, bado, bado.
Hata piko mimi ndo zinanishia.
Dida ndo kwanza hapa wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Wiki ya pili. Kwa hiyo familia tayari ishaitwa Waswahili. Familia inamchukuliaje Rahima kwa sasa?
Sisi ni familia yetu, watu wa imani wengi. Mamangu anaswali, babangu swala tano, tena swala tano zile kaongeza na za kwake tatu, naona swala 8.
Kabisa kabisa.
Sio, unanielewa?
Nimekupata vizuri tu.
Baba anapiga sigida mpaka hapa na hisi kidonda. Sasa ni watu ambao wapo kwenye imani sana. Kwa hiyo jambo tumelipeka kwenye imani, tunaomba Mwenyezi Mungu yeye aone kama hapo alipokosea amepakosea, ataiomba radhi familia yake.
Dada mimi hapo hapo.
Maana ni familia yake, tumebadilishana kifamilia. Yeye sisi ndio familia yake, sisi kule kwao ndio familia yetu.
Kama ni Uswahilini ni kwao, kama ni Uzunguni ni
Dada.
Kwa hiyo huyu ni mwenzetu mtu.
kwao.
Umeelewa? Kwa hiyo huyu Mungu ndo alotuchagulia mwenzetu mtu.
Dida mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo na mapungufu na nini, huyu ni wa kwetu sisi. Tulimuoa, Mungu ametupa. Kama alitupunguzia sehemu, amepungua yeye, basi tutaikana sawa sasa. Tutaenda sawa. Mimi sina tatizo na, yani naongea hapa mpaka kesho, au nikitoka hapa bodaboda nje kanigonga nikafa, sina kinyongo naye.
Sawa sawa.
Yani hizi clip zipite, marehemu alisema hana kinyongo na mtu. Marehemu aliongea mara mwisho kwenye kipindi, hana tatizo na mtu, sina shida naye na mtu. Udada akajitokeza tu, mimi ni mwanamke wa Dulla, sijui ni laana, nikamwambia ah, wewe nitakuvunja ndio mdogo huyu ana kiumbe tumboni, huyu ni mtoto anahitaji na yeye kuishi.
Kweli.
Hana shida na mtu, mtoto wa watu, hata kutoka hajatoka. Kwa hiyo anatakiwa atoke, aishi, apate huduma zake, hana shida.
Hatuwezi kujua atakuwa nani baadaye.
Aha. Kwa hiyo wewe unachokitetea ni kiumbe cha ambacho unakijua ni cha ndugu yako.
Kiumbe tu, wala sitetee kwamba Dulla na mwanamke gani, mwanamke wake hana ubaya wote, ila kiumbe tu hichi basi.
Sasa.